Karibu sana katika mwendelezo wa ripoti ya siku ya jana ambayo ilikufahamisha kwamba Ukraine itapokea ndege za F-16 kutoka nchini Marekani ambazo pia iliripotiwa ya kwamba zitawekewa makombora ya ndani kabisa ili kujilinda na kufanya mashambulizi zaidi katika maeneo baadhi ya nchi ya Urusi. Sasa Ukraine tayari imeripotiwa kupokea kundi la kwanza la ndege za F-16 zilizotengenezwa na Marekani, ambapo pia habari hizo zinakuja mwaka mmoja baada ya muungano wa washirika wa fighter jet kuchukua sura katika mkutano wa NATO wa Vilnius mwaka jana chini ya uongozi wa Denmark pamoja na nchi ya Uholanzi. Muda wa mwisho wa uhamisho wa ndege za F-16 ulikuwa ni mwishoni mwa Julai, vyanzo husika vililiambia hivyo shirika la Bloomberg. Pia Ukraine ilipokea idadi ndogo ya ndege hizo. Ukraine inatarajiwa kupokea angalau ndege za F-16 ambazo ni takribani 79 kutoka nchini Uholanzi, Denmark, Ubelgiji pamoja na nchi ya Norway, huku pia uwasilishaji ukiendelea zaidi katika miaka ijayo. Muungano huo wa ndege za kivita pia uliahidi kuwasaidia kutoa mafunzo kwa marubani wa Ukraine na wafanyakazi wa kiufundi kuendesha ndege hizo. General Dynamics F-16 kupambana na Falcon ni mpiganaji wa ubora wa hewa wa Amerika ambaye Kiev ameomba tangu kuanza kwa uvamizi wa kiwango kamili mnamo Februari ya mwaka 2022. Ingawa baadhi ya wataalamu wa ulinzi hawatarajii F-16 kuwa wabadilishaji wa mchezo katika uwanja wa vita, lakini ndege hizo zinaweza kuimarisha uwezo wa ulinzi wa hewa wa Ukraine na kulinda vituo vya wakazi wa nchi hiyo kutoka makombora ya kila siku ya nchi ya Urusi. Kamanda wa jeshi la majini wa kuitwa Oleksiy Neizhpapa alisema ya kuwa utoaji ujao wa ndege za F-16 kwa Ukraini utapinga utawala kamili wa Urusi juu ya Bahari Nyeusi katika mwendelezo wa mzozo huo. Nchi ya Denmark na nchi ya Uholanzi ziliashiria ya kuwa zitairuhusu Ukraini kufanya mashambulizi na ndege za F-16 ndani mwa maeneo ya Urusi, ingawa Copenhagen ilisema ya kuwa hatua kama hiyo ingetegemea mazingira pia. Na je, ndege hizo za F-16 zitafanya nini hasa uwanja mzozo na kwa Ukraini kwa ujumla? Kwanza kabisa fahamu ya kwamba ndege hizo za F-16 kutoka nchini Marekani huenda zikawa na majukumu mawili makuu, jukumu la kwanza likiwa ni kujihami na jukumu jingine likiwa kwa ajili ya kukera. Kivipi? Kwa kuangalia picha kubwa, makamanda wa ulinzi wa hewa wa Ukraini wanaweza kujaribu kutumia bunduki za masafa mafupi kama vile Jitad kuharibu Shahed kutoka Urusi, kwa kutumia F-16 kuharibu makombora ya cruise, lakini pia SAMS ya zamani kuua makombora ya balistiki na Patriot pamoja na kuua Kinzhal. Na katika swala zima la kukera, ndege hizo za F-16 kutoka Magharibi zina uwezekano kuwa zinaweza kutumika kuunda moja ya ubunifu wa kijeshi uliofanikiwa zaidi wa Urusi unaotumika wakati wa uvamizi kamili, hasa kwa mabomu yanayotiririka, ambapo pia mabomu hayo ya gridi ni mabomu ya kawaida yaliyoangushwa na hewa yaliyobadilishwa na mifumo ya mwongozo wa mapezi na GPS ili kuweza kurushwa kwa lengo kutoka mbali badala ya moja kwa moja juu. Kuwasilishwa kwa ndege hizo za F-16 au mabomu madogo ya kipenyo cha Marekani kutakuwa na ufanisi kiasi uwanja mzozo na kwa ulinzi wa anga wa nchi hiyo ya Ukraini. Afisa mmoja amekiambia hivyo chombo cha habari cha Kiev Independent kutoka nchini Ukraini ya kuwa pia wanajeshi wa Ukraini watarajie kuanza kupeleka matoleo yao ya mabomu hayo makubwa yanayonyiririka. Taarifa zingine zaidi juu ya kile ambacho pia huenda kikaibuka zaidi juu ya kuwasili kwa ndege hizo za F-16 huko nchini Ukraini nitazidi kukufahamisha kama huenda zikatoka zaidi kuhusu undani wake juu ya kuwasili huko nchi ya Ukraini, ambapo pia ndege hizo muda mrefu sana nchi hiyo ilikuwa ikizihitaji zaidi juu ya kufanya doria dhidi ya mashambulizi ya nchi ya Urusi.